Na hapa namnukuu: "Kama rais wa Ujerumani ningependa kuomba msamaha kwa kile walichotendewa mababu zenu." Steinmeier ameyasema haya wakati alipotembelea jumba la makumbusho katika jiji la Songea nchini Tanzania. Eneo hilo limeshuhudia uasi wa Majimaji mwanzoni mwa karne iliyopita uliodhibitiwa kwa umwagikaji damu mkubwa na maafisa wa Ujerumani. Inakadiriwa kuwa hadi watu 300,000 waliuawa. Wengi walifariki kutokana na uharibifu wa mashamba na vijiji uliotekelezwa na vikosi vya Ujerumani. Sasa ili kufahamu uzito wa hatua ya rais wa Ujerumani kuomba radhi kwa Watanzania, nimezungumza na Mohamed Said ambaye ni mwanahistoria kutoka Tanzania.
Ni kitendo cha uungwana wamefanya, na maana yake ni kuwa wametambua kama walifanya dhulma katika nchi yetu.
Kwa nini sasa imewachukua muda mrefu mpaka wameamua kuomba msamaha hivi sasa?
Labda kwa kuwa sisi wenyewe hatukufuatilia hili jambo kwa karibu sana, tukakaa kimya na wao wakaamua kukaa kimya. Kwa nini wafukue makaburi wakati wenyewe wako kimya?
Ni msamaha peke yake au tutegemee baadaye watakuja kutoa fidia kwa wahusika?
Hilo la fidia ni muhimu zaidi, kwa sababu hawezi mtu akaja kwenye nchi yako akawaua viongozi wako akavuruga kila kitu katika nchi yako alafu akaondoka hivi hivi tu bila ya kutoa fidia. Fidia ni kitu muhimu muhimu sana.
Na inapokuja kwenye suala la kurudisha mafuvu kama ya wale machifu wa Songea, je, hii ina umuhimu gani kwa Tanzania?
Ikiwa watarudisha lile fuvu, hayo mafuvu, ni kuwa jamaa zao watawazika wazee wao katika hali ambayo ilikuwa inastahili. Nani anataka kuona fuvu la babu yake limewekwa kwenye maonyesho, watu wanapita wanalitazama? Inarejesha machungu.
Na labda baada ya ziara hii mustakabali wa uhusiano kati ya Tanzania na Ujerumani unaonekanaje?
Hii ziara nadhani inazidi kuongeza ushirikiano, si kama kwa kuwa walitutawala wakatufanyia haya waliotufanya, kuwa sisi tuliweka kisasi. La, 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 la. Lakini hii kuja hapa na kutoa kuomba radhi itaongeza mapenzi baina ya mataifa haya mawili na maelewano.
Turudi tena kwenye swala la fidia, unadhani ni kiasi gani labda kinaweza kutolewa kwa familia za waathiriwa?
Naam, nadhani hawa Wajerumani wamewahi kufanya fidia nchi nyingine, wamefanya mambo kama haya huko Namibia, fahamika. Kwa hiyo ni baina ya serikali na serikali, watakaa kitako na kuamua tunatoa fidia gani.
Sasa nini tutarajie zaidi ya yale ambayo watu wametarajia kutokana na ziara hii?
Kwa kawaida zinapokuwa hapo ziara kama hizi, kunakuwa na mikataba ambayo wanafunga baina ya nchi na nchi. Tutegemee neema, tutegemee neema. Naam.
Sasa Bwana Mohamed, hivi michakato ya kutolewa fidia huwa inakuwaje kuwaje?
Kwa kawaida inakuwa serikali kwa serikali, na serikali ndio inasema kwa niaba ya wananchi wake.
Matangazo yetu ya redio pia yanasikika kupitia mtandao wetu BBC.